Kwa jina naitwa mtafiti John Diu, natokea TALIRI makao makuu Dodoma. Hapa napenda kuliongelea swala la malisho ndani ya taasisi yetu ya TALIRI kwamba tunafanya nini. TALIRI ni taasisi ya utafiti wa mifugo na malisho ambayo ipo kisheria namba 4 ya mwaka 2012. Tunachofanya TALIRI ni kubuni tafiti mbalimbali za mifugo na malisho na kuzisambaza kwa wadau wetu kwa ajili ya kuwawezesha kufuga kwa tija na mafanikio. Sasa tukiwa kama watafiti ndani ya TALIRI kwa upande wa malisho, malisho imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa Tanzania kwa wafugaji wetu. Wengi tunaona malisho yanasababisha migogoro ya ardhi kwa uingiliaji wa wanyama kuchunga kiholela bila kuzingatia mipaka ya mashamba ya kilimo. Na hili watafiti kama watafiti tumeliona, kwa hiyo tumebuni malisho bora ambayo yatatumika kwa ajili ya kulishia wanyama wetu katika eneo husika. Na hivi punde tu Mheshimiwa Rais ameliona hili na ametoa tamko kwamba ardhi yote inayomilikiwa na Mtanzania yoyote iweze kuhalalishwa ili iwe kisheria, na hii itatusaidia kama watafiti. Mtu anapokuwa na ardhi yake tutamshauri ni sehemu eneo gani apande malisho ya kuweza kumsaidia katika kulisha wanyama wake. Na hili tunazingatia zaidi katika hata sensa ya taifa, tunajaribu kuwashauri wafugaji wengi kwamba wapunguze idadi ya wanyama ili iendane na eneo walokuwa nalo kwa ajili ya kupanda nyasi bora za malisho ya wanyama wao. Wapo wanaitikia wito huyu na wako wanaificha idadi za wanyama waliokuwa nazo, lakini jukumu letu kubwa ni kutokata tamaa, ni kwenda nao uso kwa uso ili kuweza kubadilika waendane na hali halisi ya wataalamu tunayosema. Nikija katika swala la malisho, malisho yamegawanyika katika aina tatu. Kuna malisho aina ya nyasi ambazo tunazo hapa, na kuna malisho aina ya mikundekunde ambazo tunapo hapa, na kuna malisho aina ya miti malisho, multipurpose trees nazo tunazo. Kwa hiyo tuna nyasi bora ambazo hata mfugaji tunapomwambia azipande ni kwamba zimefanyiwa utafiti ndani ya TALIRI na zikatoa matokeo chanya, na hayo matokeo chanya ndio tunaulisha, tunasambaza kwa wadau wetu ili waweze kuyapanda. Na hayo malisho unaweza kuyapanda kwa njia ya vishina au kwa njia ya mbegu, ambayo hapa ukifika katika banda letu hivyo vitu vyote utapata maelezo ya hayo malisho tunapandaje. Pia tuna malisho aina ya jamii za mikundekunde. Haya malisho tumefanyia tafiti ambayo yana protini ya kutosha, ambayo nayo inatakiwa wafugaji wetu wayapande ili kuweza kutoa matokeo chanya ya uzalishaji wa wanyama wao. Na pia tuna aina ya miti malisho ambayo nayo yamekizi virutubisho kwa ajili ya kulishia wanyama wetu, ambayo unaweza ukayapanda kwa njia ya mbegu au kwa njia ya cuttings ambazo tunaona hapo tumezikata. Ukifika kwenye banda yetu utapata maelezo mazuri kabisa. Katika nyanja ya malisho, TALIRI kama TALIRI tunajivunia kuna aina tano ya mbegu ambazo zimepata ithibati ya taifa kwa ajili ya kwenda sokoni kuweza kuuza ikiwa na lebo ya TALIRI. Na hizo aina tano, kuna aina mbili za malisho aina nyasi ambayo ni Cenchrus ciliaris na Chloris gayana, na kuna aina tatu jamii ya legumes ambazo ni Macropteria atropurpureum ambazo Cilantro, pia tuna alfalfa lucerne na tuna Desmodium intortum. Hizi aina tano zilizopata ithibati ni success story ya TALIRI kwenda katika jamii. Kwa hiyo saizi tunachokifanya ni kuhakikisha kujipanga namna gani tunaweza kufanya uzalishaji mkubwa ili product zetu madukani zisiweze kuisha, kwamba mdau anakwenda anaambiwa labda luseni imekwisha, kusubiri.
Kwa hiyo tunaangalia na tumeiomba hata serikali badala ya kutegemea mvua ya kawaida tuweze kuingia kwenye gharama ya kufanya irrigation schemes. Tumeweza kwenda nje za nchi, tunaona wenzetu wanafanyaje. Basi ni vizuri katika mashamba yetu na zone zetu, kanda zetu, tupate hizo irrigation schemes ili hichi kipindi chote cha kiangazi sisi iwe kazi yetu moja ya kuzalisha malisho ambayo yamepata ithibati ya taifa. Wataalamu, serikali imeingia gharama kutusomesha, na sisi tunataka kuacha legacy kwamba tumefanya kitu fulani na mbegu zinazalishwa kwa wingi. Hiyo kwa ufupi naweza kuelezea masuala ya malisho.